No.
Do you fuck with the client?
Please, but let's say that before the live camera, I can lose my job.
Eh? Carelessly. Raw. Eh? Carelessly raw.
No.
Unaenda tu una fuck, unaingia kwa nyumba. Mimi hata sijui ni wangapi umefuck.
Hey, hata nikaa nimekugotea kama watu wamenifuata. Unaona bahati nakwanga nayo. Ararara. Eish, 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 eish. Eish, naje bro? You look good together. Acha tu niwasalimie mazee. Mnajua sura kama hii?
Ah, zizi.
Acha nimeona karibu ni kuwe confused kama leo pia ni Valentine's. Nadhani juu ya outfit. Ama ni post tu. Ama ni leo ni mnajikumbusha bado Valentine. Ni wako.
Yaani mtu wangu.
Ama wa jirani.
Ah, huyu ni wangu.
Ni wako. Hamjui sura kama hii? Nani?
Ah,
Nimekuona mahali on Instagram, on YouTube,
Where? Instagram. Doing?
shooting couple content ya kuexpose watu.
Exactly bro. Na kwani hujui chairman wa men's conference hujui aje? Na madam anajua. Men hawapendi kusupport their fellow men, man.
I will support from leo.
Una support hiki kina nani?
Naona kutoka leo nita support.
Actually nimewameet and I'm really struggling and straining kufikisha half a million. And I believe ile niwapata hivi mkinisubscribe here. Hii half a million inaweza fika any moment from now. This is, acha nionyeshe jamaa juu at least mama anaijua. Unaona tuko at how many subscribers? 498K.
498.
Sijui wamebakisha, hebu niangalie wamebakisha wangapi. Wanifikishie hiyo nini. 498 769.
498.
Nikiongeza yako ni 770, niongeze yako 771, and maybe you have friends who know friends or mko na friends wengi, unaweza waambia pia watu support.
Okay.
Si furaha yetu ni kupanda mbele, na pia niko na good news or bad news to you. Umesubscribe mzito? The only flavor in the city. Asante sana. At least huyo anajua. So mimi nawaomba nikata na wifi hapa juu mnaweza sema mmeacha wifi kwa nyumba. Ndio hiyo, ekeni hata password hapa ni wifi.
Hakuna kubeba, hakuna kubeba lawama.
Hakuna excuse. Kuna wifi iko hotspot iko on.
Hawa
Ni kusema the only excuse you can have it is you can see I don't even have fingers.
si utaweka wifi.
So ni ngumu ni subscribe. Kazi yangu hiyo. Only me and four others. Hash. Yani only me and four wives. Mi niko na wanne.
Uko na bibi wanne.
Mmoja wa Valentine, mwingine wa Girlfriend's Day, mwingine Mother's Day.
Mi wangu nampenda ni yeye tu peke yake.
Haimaanishi sipendi wangu. Si hata mi napenda wangu tu hivi.
Ah.
If even the Bible says he who gets a woman
Finds a good thing.
finds a good thing. He who finds women finds the best thing.
For your women.
Si ndio tu kama one ni a blessing, two ni blessings. Blessings double double. Only me and I see four ingine. Ni four ya later. Four. No, tunasonga.
Niko sawa.
Then hash mbele. Then only me and four others. Then tuna connect. No excuses. No excuses.
Sawa.
Acha niangalie comrades. Kumaanisha bro, sijai kukupata before.
Hatujaipatana.
Niliambiwa mademu vaa red ni red flag. Ama wanajudge tu.
Au usijudge.
Lakini hata uko na red, so nyinyi ni red flags tu mnatembea pamoja, si ndio?
In the spirit of Valentine's.
Wow.
Si unaona Valentine haijaenda sana na.
Alikupeleka wapi?
Hmm?
Ulimpeleka wapi? Valentino. Alikupeleka wapi?
Hiyo. Hiyo kidogo tu.
Sema tu wapi?
Kidogo tu.
Alikupeleka wapi?
Tutamwambia usijali, tutakwambia.
Tuone ama alienda men's conference. Kama ukupelekwa pahali jua kuna mtu alipelekwa. Oh. Alikupeleka pahali? Kuna mtu alipelekwa.
Not really. Not really, because alikuwa busy kidogo.
Kuna mtu alipelekwa pale. Lakini sitaki niseme ukweli. If your man was busy on Saturday, except me, I was the only person allowed to be busy on Saturday. Not any other man. Ni nani tena?
Busy doing what?
I was busy interviewing couples.
Stop.
Actually, I was live entirely the whole day. Watu wangeona at least mine was evident. Uko na evidence ulikuwa busy on Saturday.
Najua.
Ulikuwa busy ama kidogo?
Kidogo tu. Alikuwa busy akiningoja.
Wewe ndio ulikuwa job bado Saturday?
Nilikuwa job, nikaenda kwa wazazi.
Oh, ukaspend na wazazi.
Kidogo tu.
You took them, but at least uli save pocket money ya the guy. Ama simu ni yako? Oh, pole sana. Anyway, nataka kushare na nyinyi something which I expect you to put us in your prayers. As fellow Kenyans na sisi being Kenyans, we have a very stiff competition coming next month but one in China for young content creators in the world. We are going to compete with the who's and who's, who are who's. But we were lucky, Kenya unajua pia at social media level wako juu, so we were lucky to get the nomination. Among other content creators, we are three only from this country. And it is very unfair tukienda kurepresent people who don't know us. That is why I've taken this opportunity first to introduce myself to you, at least umeiona Comrades Flavour.
I know.
What I do, I deal with family sana, and we try to create as much awareness as possible. That is why on Valentine's I was busy interviewing almost every couple I met. Tuko na one thing tunajaribu kudiscourage single mothers na single fathers because it's not a good thing.
It's
Saizi kuna a lot of rampant single fathers na mothers. Kiburi imeingia watu, people make mistake, no one is willing to forgive, but watoto ndio wanasuffer juu ya ego ya wazazi.
ego.
I believe both of you, if not either of you, maybe amekuwa mnatoka from complete families with the both dad na mom.
Yeah.
I think it's a good feeling, right?
Yeah.
And it wouldn't be the same mama kangekuwa separate, babako separate, si ndio? And that is why we tunajaribu kuwa educate. Tafadhalini sana. It's very easy to fall in love, but to maintain love imekuwa ngumu sana. Sijui yenu mmeona how many years together saa hizi, ama months ama weeks? 'Cause pia nakutana na watu wanasema ni hii wiki tu ndio wamepatana, wameingiana.
It's been so long. Tumekuwa
How long is long? Since?
Since 2018.
Kwani mlidate mkiwa primary ama hey,
I know.
Met in campus.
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 First year, siku ya hiyo day ya nini hadi nini.
Campus, campus.
Yeah, campus.
Hey.
First day.
Kwa line ya finance.
Day one.
Line ya finance. Alikuwa amesimama mbele yangu.
Mko tu Mpaka sahii?
Mpaka sahii.
Mkiwa fresh.
Yeah, tukiwa fresh.
You dated your fellow fresh, ulimkubalia, uliingia box? Unajua mafresha wanasemanga hawezi date ni fellow fresher.
Kabisa, niko hapa sahi. Niko hapa sahi, aliningoja kweli kweli.
Sikuwa na do hiyo siku lakini alinikubali.
Mshaiachana ever since 2018 till date?
Hatujawahi achana lakini confrontation haziwezi kosa. Tuna argue.
Hey, no relationship is perfect.
Break up ndogo ndogo ziko. Nani huleta siasa sana? Girl child ama boy child?
Huyo mtu nisumbua.
Na kusumbuaje? Lakini usiposumbuliwa pia hauta keep nini responsibility zako fit.
But yeah, she's
But she's a good one. You stay together?
In fact ali move on. Alikam last month.
So hamjakuwa mkistay pamoja?
Hatujakuwa tukistick pamoja.
Ai. Mbona mami ulikuwa una stay na boy gani before?
Nilikuwa tuna wazazi.
Sasa umemaliza campus when?
Yeah. Nilimaliza campus last year. But that's KSL.
Last year. KSL. When ni lawyer?
Ndio.
Nikitaka some law services, unaweza nipatia hata pro bono services? They are free free.
Of course, feel free.
Free free, na nimekuwa sued na several people. Wengine walisema niliwaharibia ndoa yao na ni wao waliharibu. But with their consent. Unajua ndio saizi nikikuuliza tushai cheat, hebu niambie who is on the wrong, because that's where we aliona what we do. Tuna question people kwa barabara. Na saa zingine we place a bait. Bait, si bet, a bait. With a bet. Bait ni ya kuwauliza, mkishinda maybe mnaweza win something.
Okay.
Mkilose mnakubali. Because wakishinda wanatakanga pesa. Unajua tukibet na wewe ati nikifanya hivi unanipatia pesa. It's easy to bet, lakini ukilose many people don't want to accept.
True.
So watu kama hao wamenisue, but to cut long story short, acha tukuache kwanza wewe ukuwe na experience ya hata 5 years hivi ndio tujiamini, nisiende huko ni lose kesi day one. Ama siwezi lose.
Huwezi lose. Bado lose na niko hapa.
Umemwaminia.
I trust.
She is good at what she does. Wewe pia ni lawyer? Oh, si lawyer.
Familia ya wakili. Si sasa watu wanakuogopa.
Niko na security already.
Watoto wangapi saizi?
Tuna expect. Ako na ball ya 2 months.
Congratulations. Nilikuwa nikwambie women are like mangoes.
Na mimi
While you wait for.
Okay, that's private.
no, si kitu ya kuhide.
Tutafuatwa na Wakenya.
Ah, hawezi rogwa, Wakenya ni wazuri.
Si hata ball ikionekana watu wataona tu.
Kwa 2 months bado ionekana.
Itaonekana eventually.
Bado 9 months. Labda kuna watu maybe ball ionekana. But how is marriage life ama hiyo relationship wise so far? Is it a good thing? I mean, our play cards.
So far, siwezi complain.
So far things are moving on.
As to
Mami,
I can say it's the best decision I ever made.
hujai date anyone from campus?
No.
Mkubwa, lakini umekuwa na mafresha wengine during those. Sema tu uliwaacha, lakini zile times unajua first year na one like seven girlfriends.
I mean, personally, I believe in carrying a lot of more woman. Not trust, not trust ile a valuable relationship.
Sure. Hiyo ni red flag, si ndio?
That's what matters.
When a man seems so good, hivyo ni red flag.
But he is perfect.
Okay.
He's
Na,
Ananijua.
a good man.
before niwache mchomo na juu, si ni wa disturb kidogo. You are here 8 years down the line, it must be a beautiful story. Mi mine sitaki kuwasumbua sana juu nikisema hata niangalie simu mtaumia, mimi sitaumia. Washerati ni nyinyi, si mimi. Niliambiwa there are no faithful couples around this area. Sijui if the guy was lying, ama saying the truth. But yote tisa kumi, nataka uniadvice young men venturing into marriage. What should they be aware of? And then I'm happy kama ulianza fresh na hukupata mimba hizo time zote. You must have really tried, guys. Ama you used other means. God knows I don't want to ask too much information, too much details. Unaweza ni advice ya young girls who venture into marriages, wanashika mimba hata wajui mimba ni ya nani, wanaenda up kwa single mother, then the next thing ni men are dogs, men are oh, nini nini nini, wanakuwa toxic feminist, wana preach against men na wana discourage the rest. Unajua it only takes people in marriage to encourage others to be in marriage. Wale single mothers and fathers wanakwanga most, see all, but most are bitter and they mislead the rest. Wanakwambia what men can do, women can do better. Si ni ukweli?
Ni true.
Saa zile ukikosana na mzee, wewe unaachana na yeye ukidhani it's better ti mama to join tu kwa hii single motherhood ni fun, saizi I'm an independent woman, no one tells me what to do. But research ilifanya nini? So uliona hapo watu wanasema women nowadays wako kwa club kuliko wanaume.
True.
Same na women, uliona the Russian guy, what they did to our women. So Sadamu ulikutana na wao?
Hapana.
Are you sure?
I'm sure.
Ni advice ya watu.
Sikumwona, sikumwona. Sikumwona kwa hizo list.
Bado list iko, list iko.
Bado inatoka.
Be patient.
Trust.
Be patient.
Trust.
Kama unatoka Thika Road, fingers crossed. Ni advice yetu men tu, tafadhali tu. Msiende hivi bila wisdom. Lawyer, lazima tu advice watu.
Umesema niteme watu wisdom.
Wisdom lazima. Mkubwa, mimi niambie tusimame wapi? Sisi hatuna no. Tusimame tu, acha ni wa take two steps behind kidogo. But not behind in life, behind in steps tu. Mnaweza pia wakuwa wazuri ni niokoke, niambie subscribers wangu because you are good people. Hizi steps tumecover pia ili tunazicompensate. But I don't know your worth, guys. Maybe you are too expensive for me. Mtu ni ordinary hustler, a professional one.
True. Ah,
Unaniambia place ya kustop up. Kujeni tuna ka baby girl ndio kuna red right basi. Boys on the left. Si wa separate. Unadhani ningekuwa ni check simu yenu, nani anakaa kulia sana? Karibia tu bro, ndio karibu. Baby girl. If I had na nyuma hivi nataka tukae yangu hivyo hivyo.
Oh, unataka nikae hapa. Okay.
If we were to check the phones before pieces of advice, who would cry most? Unaona nani anaweza lia?
Sio ni mtu anaweza lia hapa 'cause we believe in each other.
Anyway, no one never sees, partner wake kaka anaweza lia.
Hakuna mtu anaweza lia.
Hakuna.
Sasa niwaharibie post Valentines. Si mwingine alinidea hivyo and I don't think saizi where I am, he just hates me where he is. Sababu yule kuna vituko.
It happens. It happens.
Wewe uliona the Russian guy wasichana amechukua. This okay, why is it that this gender nowadays mnatu embarrass sana? What is not happening?
The Russian guy was having a good time. You know, he was on vacation, or he is. Yeah. So I can say it isn't right. It's not right. It's not right.
Are you very sure if you would have met, you'd be lucky one ama it would be a different story? Wewe na yeye.
I have my money here.
Everyone there had their man.
I can't give A Russian guy a chance when I have such an amazing person at home.
Locked, present. He who you won't see against.
Si umesikia? Umesikia mwenyewe tu ishaambiwa.
Wewe tu unaamini.
I trust.
Unaamini the Russian unaona hiyo smile unaamini.
7 years kubuild mtu 7 years si mchezo.
Yule mama alikuwa kwa ndoa na miaka ngapi? Nyinyi yenu mnasema tu 7 years.
Kwa miaka ngapi?
Miaka kadhaa na watoto yenu, unajua hata mtoto pale ndio incoming, huyo anaitwa incoming mother.
Labda
How is the feeling ya kuingia motherhood?
Feeling so good.
It is something you are ready for, prepared kila kitu.
Feeling great. Yes, with the support I have, I'm so ready.
Wow. Hakukata.
Hakukata.
Huwezi ruka, huwezi ruka. Ukiruka hivi anakufanana kabisa.
Fatherhood unaiona aje? How ready are you with it psychologically, financially pia has to play a very big role because financially pia imefanya watu waachane sana.
Yeah, because hii ni kitu nilikuwa I was yearning much into it.
Okay. Something you sat down ukaona it's better.
It's better and I need at least one.
Advice young men venturing into marriage is what to look for into a woman sana before getting into marriage, because kuna wenye wanaokota tu every Tom, Dick and Harry.
At least observe mtu wako, take your time because tulijuana naye for so long, unaona, at least I had that time to know her. So and then make sure upstairs ni mtu ako ready. Unajua wanasemanga ukipata mwenzako, unaona, and you too, you exactly know, nyinyi wote mnajua kenye mnataka, moving itakuwa swiftly, very easy. So make sure unapata mtu mwenye ako ready kusettle, unaona, upstairs kuisha, unaona. And personally, I used to consider first impression too. She's beautiful.
Beauty with brains.
With brain.
Si ndio?
Mm.
Wakili hapo brain ni guaranteed. Hii ningekuona kwa Russia mimi sasa sijui nitasema nini. Have you ever cheated on him?
No.
For sure. If I dare you today niangalie hizo simu hamtale. Kwa sure mtafika destination yenu.
Confident.
Talia.
Hatuwezi pia.
100.
100%.
I dare you. Aniambia ati nishike simu yako nianze kuangalia kama mbaya mbaya. Kufa makanga, kufa dereva.
Umeona akihesitate kukupea.
Any last words in case unajua pia we must put in case.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Any word you want to tell your guy?
Love you so much.
And I love you more than
And you are in this together.
How we are together in this.
Hey.
Because I believe the outcome haiwezi kuwa negative, of course, it's positive.
Acha tuangalie. But I love the confidence.
You should.
Having handkerchief in case.
Maybe ajua tu.
Nikuwe sure you are well prepared.
No one needs it.
Maybe ajua. Sio machozi.
No.
Anyone using your phone?
No.
Maybe just him.
Him.
Sometimes.
So messages are probably yours or hers. Ndio watu wekelea mtoi huyu hawezi chat saizi.
Haiwezi, haiwezi.
Hawezi.
Usiseme ni mtoto tu alicrave akasema ni text hivi. Dot, thank you. Mnaangalianga words by words exclusively 23 plus. PG, parental guidance. Kama watoto wako tafadhali wajifiche kidogo, kama wazazi wako waweke masikio kinaga ubaga juu maneno haya tunayoyatumia ni yale maneno mazito mazito yanayotumika aghalabu watu wanapochati na wanapochiti. Hacha tutazame. Huni, hamna neno kama hilo. Come, hamna. Wait, labda ukiniambia mtu I was wetted, you left me unaware, hamna neno kama hilo. BNB, umelala kwa BNB so far?
Hapana.
Hamna. Abortion, maybe wategea mtoto na ashabwagwa, hamna. Protection, hamna. CD, kama atumii CD huyu. Kondomu,
Hatuwezi tumia CD na we are officially.
Kondomu hamna. Raw hamna. Pregnanti, lazima niangalie pregnanti yote, labda uliambia watu wengi uko pregnant. Nisaidie tu hii microphone yangu dakika moja tu, dakika moja tu, acha nikubebe hizi, sina neno mimi. Mi nikiona kama ulitext mtu yote uko pregnant, nauliza mzee wako kama ako na habari, kama ana habari tunaendelea. No accusations, we are just asking questions as they are, si ndio? When I sense something, naweza sense na labda ni namba yako ingine ama ni mzazi wako ama ni something you know. Do you discuss everything with your husband?
Yes.
Are you open to one another?
Yes, very much.
So feel free basi nikimsomea what I'm seeing. Kuja. Naona message on 24th of January. I hope I should not worry about infections or anything of that sort. I told you I'm a month pregnant now and I don't want to risk my baby. That is your wife texting someone mwenye alijibu nothing to worry about at all. Ati okay, are we still meeting today? Ati no problem, I will drop the pin, so hold at me immediately. Atuangalie. There's this guy called Sir Ouko Gold Airport. Sir Ouko Gold Airport. Ever heard of such a name?
No.
Naona 18th January Madam Christine, hivyo ndo bibi yake alimtext, jamaa akasema saved. 19th January there were calls. 20th January ameandikiwa Jenga Jungle Restaurant 7 p.m. sharp. I will be there definitely. See you soon. 24th January bibi yake anasema I hope I should not worry about the infections or anything of that sort. I told you I'm a month pregnant now and I don't want to risk my baby. Mbona ako worried about infection? Walifanya nini? Naoni mtu amejua 18th na hii ni 24th. Wow. Jamaa akamwambia nothing to worry about at all. Ati okay, are we still meeting today? Ati no problem, I will drop the pin, so hold at me immediately from job. Bibi yake akauliza will it be at your place still? Ati yeah. Or are you uncomfortable? Ati not really. I was just guilty seeing your grown ass son. They are looking at me with a lot of suspicion. You know, it made me look stupid in a way. Ama have you ever brought another woman there? To never mind, Tevin. Anyway, he won't be around. Ati sawa, see you then. Ati okay, calls. Calls 8th February, I'm passing by your office. Are you around? I want to have a small talk with your boss. Bibi yako akasema yes I am. Bring me chocos and I'm bored sana. Ati sawa.
12 February, I'm at the gate. Bibi yako ako at the gate. Jamaa akamwambia come in. 14th February called. 15th of February, that was on a Sunday. I know it very well. But thanks for the treat and everything yesterday. Looking forward for more ventures. You are welcome. So alitreatiwa yesterday, 14th.
14th.
So you can't tell me there's nothing going on between this guy called Sauko Gold Airport. Mwenye anasema she should not worry about infection.
Yes.
Meaning they did something with protection, and that worries me of these women nowadays. Is condom becoming a problem?
So unfortunately.
Tumuulize tu siku hiyo. Natakanga tu nakuwa strong tu, tunamuuliza the reality as it is. Girl tu swali tu swali tu. Vaa tu hii haina shida hii. Ijakukosea, ikikukosea unanirudishia tu.
So,
Christine,
yes, baby.
ulikuwa wapi 14th Feb?
Babe, see, I told you I went home after work. What's wrong?
You went?
Home to our parents.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sa au huko.
I this Sauko guy. I bet this is just a client from work.
A client. Mi siwezi ona hapo any work related.
Baby, don't, please don't discuss this on camera.
No, usinishike. Eh? Usinishike.
Please don't discuss this on camera.
Sauko ni nani? Christine, surely. Hmm? Who is Sauko?
Just a random client.
Because context iko hapo, there's nothing work related. Huh? Fuck, niambie ni nani?
Just a random client from work. You know the nature of what I deal with.
A random client.
So I can't really share much of what I do.
So do you think wewe ndo first lawyer?
No, babe. I'm not the first lawyer.
You are lying to me. Unaona hapa nani? Hapa, kuna mtoto hapa bro. Hapa kuna mtoto Christine.
I'm not the first lawyer.
Hapa kuna mtoto Christine.
Babe, I appreciate if you just leave and talk about this.
No, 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 no. Don't touch me, Christine.
I talk about this just the two of us.
Bro. How long have we been together, Christine? Niambie.
Been together for 7 years.
7 years.
Babe, I don't understand why you're telling you're telling this guy.
No, usinishike, man, usinishike Christine. Udem tulikutana naye KU kwa line ya finance. Unaona kwa line ya finance sisi wote ni mafresha. So nikasema let me try because alikuwa amenibamba. Unaona?
Baby, no, I love you.
Unapenda nani Christine? You've destroyed this. Umeharibu. Unaona?
Sijaribu.
Umeharibu.
It's not over till it is.
Nikasema ni approach. Si ndio? We started by being friend like for 3 months. Unaona, I took my time kumstudy, nikajua, and I saw the potential in her.
Babe, remember my employers can watch this video. I don't appreciate how you're sharing our private things.
Which employers? Umeenda job, ameingia intern last month, second, barely 2 months, ushakuwa fucked up na client. Huh? Ushakuwa fucked up na client.
Babe, don't say that on live camera.
Do you think hiyo ni Is there anything yenye ni ina impress hapo? Hmm? You don't even care about your health. Uko ball, unalala uko na watu.
No, I care. I care.
The person I'm sure is even older than hata babako.
Don't jump into conclusions.
Eh?
I care.
Eh?
Don't say that.
You left, uliniacha home ukasema unaenda wapi? Where are you going? Ulienda family gathering, si ndio?
Mm-hmm.
Si ulienda family gathering?
Mm-hmm.
Sasa hiyo ndo family gathering.
Babe, I called you. I even video called you and you saw.
Ude mkumbe alienda kajificha, unaona? Aliingia bathroom akanipigia na video call. She wanted me to trust her, si ndio? Akona ball ya 2 months. We even celebrated venye alipata. Nikapigia mamangu simu nikamwambia wife yangu amepata ball, unaona? My mom was very happy, extremely happy. Na mama ananiambianga mi ucall huyu msichana wako every day just to make sure she's okay. Eh? I was, I mean,
Baby, no, the best thing that has ever happened to me.
niko agitated. Niko agitated.
Don't say that.
Huh? Niko agitated.
We've been together for 7 years.
With 7 years. Umeharibu kila kitu, Christine.
Usiseme hivyo, it's not over.
Huh? Huh?
It's not over.
So umesahau hizo moments zote tumekwanga na wewe.
Sijasahau. And I chose you, no wonder I'm with you.
Bro, Udem venye tuligraduate, yeye aliendelea KSL, si ndio? Law. Alikuwa anafanya law, si ndio? Mimi niligraduate nikamaliza. Nikasema siwezi endelea, wacha niende job.
Baby, I believe this is private now.
Nikakuwa tulia. Nilikuwa employed.
Venye alimaliza we were to move in, si ndio? Akaniambia no, anafaa ku proceed. Nikamwambia ni sawa. I was patient enough. Unaona? Hizo miaka zote after tumedate sikuwa ilala na yeye. Unaona? Because I knew what I want and I was mature enough to graduate. That is when nilimuona.
And thank you for that.
Unaona?
Thank you for that.
That is when nilimuona. Unaona? Hiyo inamesha how patient I was and what was I looking to her. Unaona? Definitely, unfortunately, mani disappoint.
And I'm sorry.
Tumekaa kwa nyumba moja hivi for less than 2 months now. This is the outcome.
This is nothing serious.
Less than two months. Ati this is not serious, Christine.
It's not serious.
Are you uko sawa? Uko sawa? This is not serious.
It's not serious.
You fucking up raw.
No.
You fucking up raw. Unakutana na stranger kwa nyumba yake, hujui hata ni nani Christine, and you are laughing.
It's not what it looks like. It's not what it looks like. No.
Unaona hapa kuna mtoto underage. You are just laughing.
Nacheka juu you don't want to believe me. Nacheka juu.
You don't want to, how will I believe you? Unataka nikubelieve aje? Eh? Huu unaenda una fuck, mimi sijui kenye utanibebea uniletee. Unaona? I've been patient, I've been loyal to you. Sijawahi kucheat. Au mama ni cheat. You've decided to destroy all of this yenye tumekwanga tukibuild.
No.
What do you, mnatakanga nini? Ni nini sikupeangi?
In fact, it was for us.
Ni nini sikupeangi?
It was for us. It was purely for us, babe. It was purely for us.
Eh? Ni nini sikupeangi? I've been loyal, I've been providing, I've been doing everything.
As I mentioned,
Venye ulipata ball sikuruka unlike watu wengine. Eh?
This is just a client and it's work related.
You fuck with your client. Do you fuck with your client?
Yeah. Please, babe, don't say that before the live camera.
Eh?
I can lose my job.
Carelessly. Raw. Eh? Carelessly raw.
No.
Unaenda tu una fuck, unaingia kwa nyumba. Mi hata sijui ni wangapi umefuck. Kama wewe ni mmoja, kuna wengine, si ndio?
Hakuna wengine.
Ni wangapi uko nao? How many?
Hakuna. Ni wewe tu.
Uko na nani? Uko na sao huko?
Wewe.
Si ako na pesa? Mbaba, unapenda wa baba, si ndio? Si unapenda wa baba? Ah, na accept. Mimi ni myang, si ndio? Nataka kitu yenye tuna line nayo. Since unaniona mimi ni mtoto and you even smiling, you don't care, ni kama umeachieve, ni kama achana na mimi Christine.
No, babe. Siko achieve.
Just leave me alone. Eh? Nataka mtu mwenye nitaline na yeye. Cause wewe ni kama una line na wababa, ni kama wako na akili mingi kunishinda, si ndio?
Na mtu ni mimi.
Si ndio? Si wamenishinda akili bro. Kama una bibi unaweza mchukua.
Aje sasa, babe. This is just a random stranger.
Achana na mimi Christine. Achana na mimi.
Babe.
Ah, bro uko na bibi? Unaweza mchukua, unaweza chukua huyu mtoi na huyo bibi ukae naye. You don't care. You don't care.
Babe.
Ni mic tu nisaidie na hata sina.
Babe.
Achana na mimi. Shika mic yako.
Babe, don't go.
Ah, achana na mimi. Ujue penye utaenda.
Saidia na mic yangu.
Babe. Babe.
Lakini mababas pia wadogo mnamumunya, wakubwa mnamumunya, wazuri mnamumunya. Saseni, kofiti. Support hiyo kitu ndugu yangu.